Dini yetu inafanya hivi, nasema hivi, na kwa huyu mtume, huyu mwanamke Salama yumo katika Qur'ani katajwa, na ile jina lake ukimwambia kuoneshe, anakupeleka huku na huku, hakuoneshi, anafunga kikao, anaambia watu wakalale.
Kili kwamba kweli mimi ni mtume ambaye alioteshwa, si kwa kuitaja, lakini alisema muda wa saa 4 za asubuhi alioteshwa, na hiyo kauli yake hata iondoa mahali popote pale atakapokwenda.
AyoTV imekata chocho kwa chocho, imepanda vibonde kwa vilima na kufika hapa mtaa wa Kurasini, shehia ya Uholanzi. Ni mara baada ya taarifa zilizozua taharuki huko mitandaoni zikimwonyesha mwanamama mmoja ambaye anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 53 ambaye aliyejiita Mtume. Dada huyo ambaye anafahamika kwa jina la Salama alizua taharuki katika mtaa huu kiasi ambacho watu walikuwa wakirusha mawe kwenye nyumba ambayo yupo mwanamama huyo ambaye alikuwa na wafuasi wake watatu, mmoja akiwemo mwenye nyumba. AyoTV pamoja na millardayo.com kutoka hapa visiwani Zanzibar tumefika eneo hili na kuzungumza na mtoto wa mmoja wa wafuasi wa Mtume Salama na kuzungumza naye hali halisi na namna ambavyo watu hao walivyokuwa wakiishi humo ndani. Na si kawaida kwa hapa visiwani Zanzibar kutokea mtu ambaye kujiita mtume kutokana na hali halisi na mazingira hapa visiwani Zanzibar. Pia AyoTV tumepata nafasi ya kuzungumza na Sheha ambaye pia anafahamika kama mwenyekiti wa mtaa Ismaili Juma Hassan, naye anatueleza namna ambavyo tukio hilo lilivyokuwa. Hizi ni ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com, na hapa tunaripoti kutokea Kurasini. Mimi ni Said Tizedei. Wewe ni mtoto wa baba. Baba yeye alikuwa anashirikiana vipi na mama huyu ambaye alijiita kwa jina la Mtume Salama?
Mashirikiano yake yeye na huyo mama alikuwa akijiita mtume ni makubwa sana, tofauti na sie. Kwa maana sie ilikuwa hatuulizi kitu, mambo yote ilikuwa akiyafanya yeye na huyo mama humo ndani, hata kijana kula, kijana nini, vote anampa yeye. Sisi tunakaa humo ndani hatufanyi chochote, tunaenda nje huko kurandaranda, kijumba kishapakuliwa, tukae twala, ndo maisha yanaendelea.
Na yeye baba alikuwa anashirikiana naye kwenye mambo yapi? Ya ibada, ya kula, au kuna vitu ambavyo wanavifanya humu ndani labda ukumbini vya ambavyo vinavyohusu mambo yao ya utume, ndo hivi vitu hivyo ambavyo wanavyoshirikiana navyo, au kuna vitu vingine?
Mambo yanayoshirikiana ndo hayo hayo, mambo ya ibada zao hizo za zikri zikri, mambo ya kula kula, lakini sijawahi kumuona hata siku moja kukaa akanyosha mswala akaswali, akafungua kitabu cha Qur'ani akasoma, mambo hayo sijayaona mimi.
Kwa hiyo ina maana baba alikuwa akishirikiana na huyo mtume.
Ndio.
Na kwa muda gani labda alikuwa akishirikiana, au ni kwa muda gani wewe umeanza kumtambua huyo Mtume Bi Salama kuwepo humu ndani?
Mimi nimeanza kumtambua huu mwaka huu 2025 alivyokuja humu ndani, alivyoletwa na huyo mzee kama miezi miwili hivi nyuma. Wameanza kuletana humu akafanya mambo yao, ilikuwa hapo wawili. Lakini baada ya muda amezidi akawa wanne. Ndio anazifanya ibada zao wenyewe wao ukumbini, vyumbani, ndio hali kama hiyo.
Na wanakuwa wanafanya ibada gani ambazo nyinyi mlikuwa mnaziona au mnazisikia labda?
Ndio hivyo wanakusanya sahani zao hapo, wanaweka na ubani, vyotezo, wanaweka kati na kati ya ukumbi, wanabia zikri, ndio ibada zao hizo wanazozifanya.
Sasa nyinyi mliwahi kumuuliza labda kwamba pengine baba labda kwa nini mnafanya hivi, au nyinyi amekwambia ni vipi kuhusiana na mambo ambayo anawafanya?
Sisi alivyotuambia ni kwamba anayetaka kumfuata mambo anayofanya yeye amfuate, aliyekuwa hataki aachane nayo. Lakini mambo mengi huwa anatuforce, anatuka kikao, anatuita sote ukumbini, anatuambia njooni mfanye hivi, fanyeni hivi, dini yetu inafanya hivi, nasema hivi, na kwa huyu mtume, huyu mwanamke Salama yumo katika Qur'ani katajwa, na ile jina lake ukimwambia kuoneshe, anakupeleka huku na huku, hakuoneshi, anafunga kikao, anaambia watu wakalale.
Sasa ni mambo yapi ambayo hayo anakuambia kwamba muyafanye?
Ndio hivyo kumfuata huyo Bi Salama, ndo asema ndo mtume wa Mungu kaletwa, sijui kapelekwa mbinguni huko, kaenda kuoneshwa sijui idha jaa, ndo alorushwa yeye, alioteremshwa yeye, lakini naona ni uongo tu alofanya.
Nyinyi mmewahi kuzungumza na huyo mtume anajiita mtume?
Hatujawahi kuongea naye, labda salamu. Na hivi juzi tulipoleta hizi kesi, Ilikuwa tunasalimiana vizuri, lakini ilipopelekwa hii kesi ikawa mimi nikimsalimia anauchuna, haitikii. Sasa sijui kosa lipi, kama kupelekwa hizo kesi huko au vipi, mimi sijafahamu hapa.
Na nyinyi humu ndani mnaishi watu wangapi? Mnaishi nani na nani na nani labda?
Humu tunaoishi kama watano hivi.
Okay. Ambaye ni nani na nani? Wewe
Mie, kaka zangu wawili na mwingine wa nje mmoja.
Pamoja na hiyo familia ya Bisalama ambayo imekuja. Wao ina maana wanaongozana na Bisalama. Ni watu
Hao waliokuja kutoka huko Mtwara ndo wanaongozana naye, lakini hao tunaishi humu ndani hawamfuati.
Okay, kwa hiyo hao ni Bisalama na watu wake ni watu kutokea Mtwara.
Ndio wanatoka Mtwara.
Sawa, asante. Kwa hivi sasa tunafahamu kwamba mzee pamoja na familia hii wameshikiliwa kwa pamoja. Labda wito wako ni unaiomba serikali nini, kwa sababu mzee ndo ameshikiliwa na nyinyi labda ndo mnamtegemea.
Mimi naiomba serikali itusaidie kuwaondoa hawa watu humu ndani na hata hapa Zanzibar pia wasionekane, waende zao wakafanyie mambo yao makwao. Kama haiwezekani kufanya hivyo, wanashikilia hapa, wakionekana sehemu yote ya Zanzibar wahukumiwe kwa hukumu za kisheria za serikali.
Sasa kwa upande wa mzee wako ambaye ndo ameingizwa kwenye dimbwi hilo ambapo awali hakuwepo huko, si ndio? Unaiomba nini serikali kwa mzee wako huyu ambaye tayari amekamatwa, pengine huenda akawa ameshapata funzo labda na adabu,
Kwa kusema kama ameshapata funzo, hilo funzo ataweza yeye kulifanyia kazi ili aepukane nao. Lakini kama itakuwa ni vigumu kueleweshwa yeye kuepukana nao hao, kama itakuwa hajakubali, kashaambiwa asifanye hivi, asiwafuate, hataki. Kwa hiyo sisi tutaiomba tu serikali imwambie achague anakokutaka. Akichagua kwenda nao huko aende nao. Akikaa hapa na sisi atakaa na sisi kwa wema tu, hatujamkataa, sema na mzee wetu.
na bado mzee wenu mnamhitaji na mnaomba arudie kama kawaida nyumbani, arudie kama awali alivyokuwa.
Ndio tunamhitaji kwa mahitaji yetu si maalum.
Mimi niliitwa wilayani kwenda kuchukua barua zao hawa za kufukuzwa hapa Zanzibar kuelekea kwao Mtwara. Baada ya kuzichukua mimi nilikuja nazo hapa, watoto wao walikuwa na nakala yao moja nikawapa, na Mtume Salama anajiita Mtume Salama nilimpa barua yake moja, na baba yao mzazi ambao ni mwenyeji wa hapa Zanzibar nilimpa nakala yake moja, na mimi nikabaki na nakala yangu moja. Kwa hiyo nikamwambia hawa watoto kwamba akija baba yenu, kwa sababu baba yao ilikuwa hayupo, nikamwambia akija baba yenu mpeni hii barua yake. Kwa hiyo mimi nikaondoka zangu nikaelekea zangu nyumbani. Lakini barua yangu nilipoisoma, nakala yangu ilisema kwamba wapatapo barua hii waondoke mara moja hapa Zanzibar. Kwa hiyo nilifika nyumbani. Baada ya kufika nyumbani majira kama saa 5 ya siku hiyo ya Alhamisi, basi nilipigiwa simu na mjumbe wangu kwamba bwana, huku sasa hivi kuna taharuki kubwa, unaona watoto nahisi baada ya kuisoma ile barua basi wakaungana na wananchi kwamba waondoke hapa Zanzibar muda huo, unaona. Kwa hiyo akanipigia simu kwamba kuna taharuki kubwa, wananchi wengi, zogo, kwa hiyo nakuomba uje. Na nilikuta kweli taharuki kubwa kwa sababu watu walikuwa wanarusha mawe. Nilijaribu kuwatuliza lakini kwa kweli haikuwezekana. Kwa hiyo mimi nilichokifanya niliwapigia wakubwa zangu wilaya na mkuu wangu wilaya akasema tulia kidogo, akampigia OCD, na baada ya kumpigia OCD muda si mrefu ikaja gari ya polisi ili kutuliza hawa wananchi na kuwachukua wale ambao wanajiita mtume na wafuasi wake kuwapeleka kituo cha polisi Mwera.
Labda ni kwa muda gani amekuwepo katika eneo hili?
Kwa ufupi, huyu nilipopata taarifa kwamba huyu alifukuzwa Zanzibar miaka 10 iliyopita kwa mambo haya haya ya dini, unaona. Lakini tena amerudi katika sheria yangu bila mimi taarifa. Na mimi baada ya kupata taarifa nimeambiwa kama mwezi mmoja yupo hapa, unaona. Lakini watoto walimpa taarifa hiyo, baada ya kuifuatilia hiyo taarifa nilikuta kweli hapa yupo, nikamwambia wewe mkuja kivipi? Na hususan nilimuuliza mwenye nyumba, unaona. Wamekuja hawa watu, mbona taarifa yao sina mimi, unaona. Akanambia bwana, kweli hatujaleta taarifa, lakini hawa watu wapo, unaona. Na kukatokea tafaruku huko baina ya mzazi wa kike na wa kiume ambaye mwenye hawa watoto, kwamba bwana, mimi nataka kutoa vitu vyangu humu ndani, unaona. Lakini na vile vile watoto wangu wameniletea malalamiko kwamba huyu mtume ndani hawamtaki, aondoke. Kwa hiyo mimi nikuja nikasuluhisha hilo swala, lakini halikuwezekana, nikawapiga kubwa zangu. Wao wakubwa zangu ndio wakaniambia nimpeleke wilayani.
Kwa hiyo tulipokwenda wilayani tulikaa kwa pamoja, tukaweka mdahalo, tukazungumza nao, na yule bibi alikiri kwamba kweli mimi ni mtume ambaye alioteshwa, si kwa kuitaja, lakini alisema muda wa saa 4 za asubuhi alioteshwa, na hiyo kauli yake hata iondoa mahali popote pale atakapokwenda.
Na Mtume Salama yeye ni muumini wa dini gani?
Muumini dini ya Kiislamu. Yeye alipohojiwa kwamba ndo kama ulivyosema kwamba yeye alioteshwa na Mwenyezi Mungu kwamba yeye ni mtume, unaona, na akapewa wahi huo, na hiyo kauli yake hiyo alisema haiondoe wakati yeye na anasema kwamba dini yake ni ya Kiislamu, lakini Uislamu wake nahisi hauendani na Uislamu wetu sisi.
Na awali pale ulisema kwamba zaidi ya miaka 7 pengine aliwahi kuwepo na aliondolewa kwa sababu mambo haya haya. Kama umepata kufahamu ni maeneo yapi ambayo yeye aliyokuwepo alipokuwa akihubiri kama ambavyo wanavyojiita mtume, ni maeneo haya haya au ni maeneo tofauti na haya?
Ilikuwa maeneo tofauti tofauti tu, ilikuwa naweka mihadhara nahisi na katika barua hiyo ambayo tuliiona, maana yake hapo alipofukuzwa ilikuwa amezuiliwa kuweka mihadhara, unaona, sehemu tofauti tofauti ambayo ilikuwa anaiweka.
Na kwa sasa Mtume Salama anayejiita na watu wake labda wako sehemu gani?
Kwa mara mwisho tulipoondoka hapa tulikuwa na kituo cha polisi Mwera, na pale nilichukuliwa mahojiano na polisi na watoto wake, nahisi baadhi ya watoto walichukuliwa mahojiano, lakini nilipoondoka pale kituoni mimi niliwacha kituo cha polisi Mwera.
Lakini kwa upande mwingine wa huyu Mtume Salama alishawahi kujitokeza hadharani labda kwa mtaa huu kama umepokea taarifa za kujinadi kama yeye ni mtume au kuhubiri chochote labda?
Hakuwa kujitokeza kwa sababu wananchi walisema huyu mtu yuko chumbani na hatoki, na hubiri yao nahisi ilikuwa humu humu ndani, tunafanya dhikri, wanasoma, unaona, lakini kutoka nje ilikuwa hatoki nje.
Labda wananchi sasa walifahamu vipi mpaka taharuki ile ikawa kubwa? Maanake taharuki haikuwa ndogo, taharuki ilikuwa kubwa, na kama ambavyo unavyosema watu hawa walikuwa wanafanya ibada zao humu ndani. Ni kwa nini labda taharuki hii imekuwa hivi ghafla sana?
Wananchi walifahamu hivyo kwa sababu wananchi walifahamu kabla kutokea taharuki, walifahamu kwamba yupo mtume humu ndani. Na baada ya siku hiyo ya tarehe 3 kuleta hizo barua hizo kwa hawa watoto wake hawa kwamba huyu mtume aondoke mara moja. Kwa hiyo hizo nahisi ndo zilizoleta taharuki baada ya vijana kusambaza kwamba huyu mtume aondoke sasa hivi. Kwa hiyo alishirikiana na wananchi wa hapa ili wapate kumuondoa, na maana ikaleta hiyo taharuki.
Na hali ya hao watu wengine ambao walikuwa wanahubiri labda wanaonekana vipi kiakili? Wanaonekana ni watu ambao labda wako sawa au wanaonekana kama si watu ambao wako sawa labda?
Hao watu kwa kweli wana akili zao timamu, na hao wanaume kuna wengine walikuwa wanajiita nabii, unaona. Kwa ni watu kwa kweli wana akili zao timamu kwa tulivyowaangalia pale, kwa sababu mtu kama una akili zao timamu amevaa vizuri tu, unaona. Kwa hiyo mimi nasema kwamba wana akili zao timamu, na hicho walichokifanya walikuwa wanakifanya wanakijua kwamba tunafanya nini.
Cha mwisho, mama labda anakisiwa kuwa na umri wa miaka mingapi labda kwa kumkisia?
Yule mama alisema na miaka isiyopungua 53.